Naitwa Dr. David Msuya, mwenyekiti wa mtandao wa wasanii Tanzania na Afrika Mashariki, kwa maana ya taasisi ya Tagosime leo inazinduliwa hapa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa hapa Tanzania kama mnavyoona. Lakini moja ya majukumu ya hiyo taasisi ni kuwaunganisha wasanii walio nje ya nchi na hapa Tanzania, kwa maana filamu, mziki wa Injili, mziki wa kizazi kipya na sanaa za uchongaji, zote taasisi hii inadili nayo. Kwa hiyo tuko tayari kwa mialiko mahali popote, tuko tayari kutengeneza filamu, lakini kubwa ni kutangaza miradi ya serikali. Taasisi hii kazi yake kutangaza maendeleo yanayochochewa na serikali au yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita, kwa kuwa Mheshimiwa Rais anafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo taasisi nyingi lazima tuonyeshe, ikiwezekana tuigize, tueleze watu ni nini kinafanyika na serikali yetu. Tusiishie tu kuigiza kwamba tupate pesa, tuigize pia hata watoto wanaozaliwa sasa waone kwamba serikali ya awamu ya sita ilifanya nini, serikali ya itakayofuata inafanya nini. Hayo ni mambo makubwa ambayo sisi tunaamini kwamba inawezekana kama sanaa.
Okay, ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria ama ni taasisi ambayo ndo kwanza imeanza?
Taasisi hii imesajiliwa, ndio maana unaona katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la BASATA Tanzania yuko hapa. Kwa hiyo hawezi kuja kitu ambacho hakijasajiliwa. Tagosime imesajiliwa na ndio maana wao BASATA ndo wanaosajili, baraza ambalo limepewa mamlaka kusajili shughuli za sanaa hapa Tanzania. Kwa hiyo na ndio maana unaona katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa yuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo.
Una wito gani sasa kwa serikali?
Wito wetu kwa serikali sasa, tunaomba watupe fursa mbalimbali, kwa sababu wasanii wanahitaji kwenda huko Serengeti, wasanii wanahitaji kwenda vivutio mbalimbali kuvitangaza kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu kuna kina Tomasi wapo wanaona Mama Samia anayeyafanya, lakini wao kila siku wanasema hawaoni. Unaona wanaongea mabaya kwenye mtandao, lakini sisi tuko tayari kutetea na kuthibitisha. Tutafika mahali tutawaambia wananchi hiki kipo hivi, hiki kiko hivi, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na kuiaminisha umma kwamba Mama Samia anaupiga mwingi. Lakini tutaaminisha kwa njia ya filamu, kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya shughuli mbalimbali zinazofanya serikali. Tuko tayari mialiko kwenda kushiriki.
Na maswali mawili. Moja, kwanza tunataka tujue TAGOSIMA maana yake ni nini? Lakini swali langu la pili, unaposema kwamba mnafanya muziki, mnafanya kazi ya uchongaji, mnafanya kazi za filamu, nini nafasi ya mashirikisho? Kwa sababu kuna mashirikisho ambayo yanakuwa yanaweza akainclude sanaa zote kwa pamoja.
Sawa. Kwanza Tagosime kama nilivyosema ni mtandao wa wasanii wa aina zote, yani wanaunganishwa, ambao unaanza na sanaa ya waimbaji wa nyimbo za Injili, filamu na bongo flava au muziki ya kizazi kipya. Kwa hiyo ndo neno lenyewe halisi Tagosime. Kwa hiyo ninapozungumza maana hiyo kuhusu mashirikisho, mashirikisho yana nafasi yake na yanafanya hivyo. Sisi ni taasisi, sio chama. Vyama vyote viko chini ya hayo mashirikisho, na haya tunayofanya hapa shirikisho wanafahamu tunafanya nini. Kwa hiyo sisi kama taasisi sio chama, sisi ni taasisi ambayo tunadili na vitu vingi, lakini ndio maana pale umeona kwenye katiba yetu tunatetea wakazi za wasanii walotapeliwa, waloonewa, mikataba feki. Baraza la Sanaa wao wanajua kwa sababu katiba yetu wanayo, na wizara wanayo katiba yetu. Kwa hiyo wasanii ni wengi, malalamiko ni mengi. Msanii anafanya kazi, mwisho wa siku anapewa 3,000, anaambiwa bado sijapata hela. Sasa kama bado hajapata hela, huyu mtu anayempa ile kazi msanii anamwambia bado hajapata hela, kwa nini yeye anaendelea kushuti kama hajapata hela? Kwa nini anaendelea kudili na filamu kama hajapata ya mwanzo haikumpa fedha? Kwa hiyo tumegundua kuna ujanja baadhi ya watu. Kwa hiyo chombo hiki, taasisi hii itawatetea wasanii, itachukua hatua, na ndio maana ndani yake kuna mawakili wataenda kuwatetea hao ambao wanadhulumiwa kazi zao, ambao wanaonewa huko mahakamani. Wale mawakili wapo watajitolea kuwasaidia.
Asante sana. Kwa majina naitwa Flora Mgonja, ni mratibu wa shughuli za sanaa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Leo tarehe 30 nimeungana na Tagosime hapa Buguruni katika uzinduzi wa taasisi yao ambayo sisi Baraza la Sanaa la Taifa Tunaitambua na tumeisajili rasmi. Kwa tumekuja kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao katika masuala yote ya ukuzaji na uendelezaji wa sanaa. Kama Baraza la Sanaa la Taifa ambao ni walezi na wasimamizi wa kazi za sanaa, wadau wa taasisi hii ni muhimu sana kwetu sisi kwa sababu wanasaidia kuendeleza na kukuza, lakini kwenda na kasi ambayo ni kufikia malengo ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni awamu ya 6, kuhakikisha kwamba haki za wasanii zinalindwa. Lakini niseme tu Baraza la Sanaa la Taifa katika yale ambayo wameyazungumza katika risala yao, yako mambo yaliyojitokeza ambayo yanahitaji ufafanuzi, lakini kwa ujumla nieleze tu kwamba kupitia mfuko wa utamaduni ambao ni fedha zimetolewa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba unawanufaisha wasanii na wadau wote ambao wamesajiliwa rasmi. Kwa hiyo niseme tu kwamba changamoto ya rasilimali fedha kwa maana ya fedha katika kuendesha shughuli za sanaa sasa inakwenda kutatuliwa, na vikao viko vya mwisho ambavyo vinamalizia uratibu wa jambo hili na watanufaika na fedha za mfuko huo. Lakini vile vile kuna suala la dawati la huduma ambalo linatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuhakikisha kwamba wasanii na wadau wanapata huduma bure kabisa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, ikiwemo kupitia mikataba, kutoa ushauri na masuala mbalimbali yanayohusu sanaa. Kwa hiyo kwa usiku huu wa leo nimefurahi kukutana na Tagosine ambao kwa ujumla wake ni taasisi ambayo sisi tunaitambua na ni taasisi ambayo inakwenda kufungua milango au inakwenda kukutanisha wadau na wasanii kwa ujumla wake. Lakini vile vile liko suala la utoaji wa elimu kwa maana ya kuzunguka katika mikoa na wilaya, na nimewaeleza kabisa kwamba sasa hivi tuna kampeni ya sanaa mtaa kwa mtaa na tayari imeshazinduliwa kule Rufiji. Kwa hiyo tutashirikiana nao katika kuendeleza hilo, lakini vile vile wana mashindano ambayo wao wanayaendesha ikiwemo Misi Maendeleo. Sasa Misi Maendeleo kama baraza sisi tutaungana nao kuhakikisha kwamba suala la Misi Maendeleo linakwenda kufanyika katika ubora wake na katika uzuri wake. Yote haya ni katika kukuza na kuendeleza sanaa nchini. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba Tagosine wanahusika na sanaa zote, kwa maana sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho, wanahusika na filamu, wanahusika na wadau wote kwa maana ya ma MC, ma DJ, ma producer, wapika keki, wasusi na watu wengine wote wa ufundi, sanaa za maonyesho, wachoraji. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kiukweli kama Baraza la Sanaa la Taifa au serikali kwa ujumla inabidi tuiunge mkono katika juhudi zao za kuendeleza na kukuza sanaa hapa nchini Tanzania. Wito wangu kwa wasanii na wadau wote wawe rasmi na wapite katika vyama vyao kuhakikisha kwamba wanafika na kupata fursa zilizo sahihi. Kufanya kazi kutokuwa rasmi si jambo ambalo ni zuri sana, lakini vile vile niwasisitize kwamba kusajiliwa kwa sasa kwa Baraza la Sanaa la Taifa, na nimewaeleza kwamba kwa sasa tunatumia mfumo unaitwa AMIS, kwa maana ya Artist Management Information System. Wautumie mfumo ule kuhakikisha kwamba wanasajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa na kuwa rasmi. Sasa tumetoa ile changamoto ya utumaji wa vibali, masuala ya kutuma control number, kila kitu kinapatikana katika mfumo huo. Lakini niliwaeleza pia kwamba hawa maafisa utamaduni ni wasajili wasaidizi wa shughuli zetu za sanaa. Kwa hiyo wadau wote wa sanaa au wasanii kwa ujumla wake walioko katika kata, wilaya, vijiji mpaka mkoa wanahudumiwa popote pale walipo kupitia maafisa utamaduni ambao ni wasajili wasaidizi wa shughuli za sanaa. Kubwa zaidi nawapongeza sana, ni taasisi iliyojipanga, iko vizuri, ina malengo mazuri, na kama kweli serikali tutawashika mkono watafika mbali sana, na fursa ziko wazi, tutaendelea kuungana nao. Zaidi ya yote, wapendane na washirikiane katika kuimarisha na kukuza sanaa. Kama ilivyo slogan ya BASATA tunasema sanaa ni kazi, sanaa ni maisha, sanaa ni biashara. Basi tuende nao pamoja katika kuendeleza sanaa hapa nchini. Asanteni.
Alright kabisa, kwa majina naitwa Idrisa Makupa, hayo ni majina ya wazazi, ila jina langu mwenyewe la kutafuta riziki kwa maana ya ugali naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichenga Lima, Lichenga Liroso, mzee wa Sanse Bonsa, mzee wa kicheko, mzee wa kuminya, mzee wa kutulia, yani majina ni Lukuki. Nipende kuzungumza tu kwamba sisi wasanii bwana, kiukweli kabisa kama alivyozungumza mwenyekiti wangu wa Tagosine, ni kwamba tu Nafasi kubwa ambayo tuko nayo kwenye serikali, amini usiamini, serikali inatuamini sisi kwenye upande wa nguvu tuliokuwa nayo kwenye jamii. Umenelewa bwana? Sisi tuna nguvu kubwa sana na ndio maana unakuta sometime hata wanatutegemea sana kwenye makampeni. Maana yake ni kwamba jambo letu sisi tukiongea kwenye raia linakwenda kwa haraka sana, tofauti akizungumza mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo niseme tu miradi ya kiserikali ambayo ipo, sisi tukiikubali kama tulivyoikubali wanatasnia, kwa sababu sisi wasanii ni moja ya wananchi ambao tupo pia kati ya wananchi na serikali pia. Maana yake ni kwamba kuwaelewesha tu raia wetu, kwa maana tu watu ambao tunaoishi nao, maana sisi tunaishi nao moja kwa moja. Umeona, kuwafahamisha tu miradi ni mingi, tunaona mambo yetu ya maumeme, tunaona mambo yetu ya maji, tunaona mambo yetu ya afya, mama na mtoto, umeona, tunaona vitu vingi, reli kesho kutwa hapa itaanza kutumika mwendokasi, vyote hivyo namna gani ya kuwafahamisha raia. Kwa hiyo sisi tukiongea, nikiposti mimi kwenye Insta ama nikiongea naye moja kwa moja, anaona imekaa good kabisa. Basi zaidi ya hapo nikikwambia tu kuhusu Tagosine, sisi kama wasanii ambao tumo kwenye hii taasisi, lengo kuu ni namna tu ya kujipambanua. Unajua kwenye utafutaji huwa unaambiwa mtafutaji achoki. Tumeingia kwenye taasisi, taasisi ni kubwa, taasisi inajiweza, inajimiliki. Umeona bwana. Kwa hiyo tunapigania tu kwenye kupata ugali kama hivyo. Unaona ni taasisi kubwa ambayo ina mchanganyiko wa kila aina ya msanii. Hapa hawajabaguliwa mtu. Humu kuna wachoraji, humu kuna watu wa gospel, humu kuna kina sisi waigizaji ambaye pia napiga miguu yote na katika viuno, pia kuna ma MC humu. Maana yake ni kitu kikubwa ambacho kama serikali ama mtu tajiri yoyote ametaka watu akiingia humu basi maisha yanaenda vizuri. Na ndio maana pengine hata mimi sasa hivi shavu linatoka. Yote ni mambo ya Tagosine. Nikwambie tu tufuatilie vizuri kwenye vyombo vyetu vya habari, utatuona na utaona nini tunafanya wewe mpenzi mdau, kwa maana tu ya Mtanzania. Na kupenda Mtanzania na mimi nipende. Nikwambie tu maisha ni kama mkanda, kila mtu anafunga saizi yake. Chao.
Naitwa Jafari Dunizi Makatu, ni katibu mtendaji wa taasisi ya Tagosine. Tagosine ni taasisi ambayo imejumuisha fani zote ambazo si kama vyama vingine na kwa labda uigizaji peke yake, maproducer peke yake. Sisi tumeshika fani zote mpaka wachoraji, mpaka wale wanaofinyanga. Kwa hiyo lengo kubwa kwanza ni kujaribu kutafuta fursa kutoka serikalini kuweza kuwafikia walengwa, kuwapa semina kwanza wajue haki zao. Wasanii wengi hususan wa Kitanzania tunafanya kazi hizi, lakini kwanza hatujui haki zetu ni nini, hatujui sheria za kazi na wala hatujui mikataba ni nini. Na mara nyingi mikataba hii inakuwa imeandikwa kwa Kiingereza na ni wachache wa Tanzania ambao wanaweza kusoma Kiingereza na wakajua maana yake. Ndio utakuta baada msanii ashaigiza, ashaimba, matokeo yake unasikia anadai. Kwanza hakujua mikataba iliyoandikwa inazungumzaje, yeye kasaini tu. Kwa hiyo matokeo yake kazi ikitoka ikifanya vizuri ndio anastuka, tena watu ndio wanamstua. Bwana, kuna kazi uliimba au kuna kazi uliigiza, watu wameingiza kiasi fulani, anakurupuka anaenda kudai. Kumbe huko kwenye mkataba alienda kabisa, mimi niko tayari kulipwa 20,000 au niko tayari kulipwa 100,000. Sasa sisi tumekuja kwa siri kwamba tunataka tuwape semina kwa kushirikiana na COSOTA, BASATA na Bodi ya Filamu pamoja na wizara ambayo inahusika na swala la sanaa, tuweze kufanya semina mbalimbali, makongamano, ili wasanii wetu kwanza wajitambue yeye ni nani ndani ya tasnia na anahitaji nini na jamii inahitaji nini kutoka kwake. Ni vyama vingi kwa kweli kama ulivyosema vimeanzishwa na vinakuwa havifikii yale malengo. Sasa sisi tumejipanga kwamba tumeanza leo, kesho tunafanya nini, kesho kutwa tunafanya nini. Maana yake kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Na lengo kubwa kwanza, sisi wa viongozi tuna umoja. Umoja huo tumeutengeneza kabla hata ya kusajili hii taasisi. Baada ya kutengeneza umoja kwa kubalika, ndio tukasajili taasisi. Tuna katiba yetu ambayo inaelezea unapoingia kwenye Tagosine unahitaji uwe mtu wa aina gani, ufanye nini, ufate nini, mpaka mavazi sisi tumeandika kwenye katiba yetu. Kwa tunahitaji mavazi ya aina fulani, sio kwenye kazi yetu tu, hata kwenye jamii, kwa sababu wengi anaweza kuja kwenye kazi labda ameambiwa acheze kama bosi, anavaa suti, lakini huko uraiani anafanya vitu vingine tofauti. Ndio maana utakuta hata kuna wazazi wako tayari kumzuia mtoto wao asiingie katika sanaa, kwa sababu akili zao na mawazo yao kwamba kwenye tasnia yetu ni mambo ya kiuni. Kumbe hivi vitu viko sehemu, kila sehemu watu wanapendana, watu wanatongozana, vitu kama. Lakini je, wewe unajiwekaje? Wewe umeipokeaje hii tasnia? Wewe umejiwekaje ili nini jamii kupokee? Jinsi unavyojiweka na ndivyo jamii inavyokupokea. Ukijiweka ovyo inakupokea ovyo, ukijiweka vizuri basi na wewe utaheshimika. Kwa hiyo tunasema mtu yoyote ambaye yuko ndani ya tasnia, awe ni mwigizaji, awe anaimba, awe ni waongozaji, sio au watafuta mandhari, Tunaomba waje kwenye Tagosine. Hatuwalazimishi mtu kujiunga, aje tumweleze nini lengo letu. Akiona inamfaa basi anajiunga, akiona haimfai aache, lakini mbele ya safari atajua malengo yetu ni nini. Na lengo letu kubwa tuone serikali inatutambua, kwa sababu imeshaanza kutambua, kwa sababu tumesajili BASATA na tunayo katiba yetu na vibali na kila kitu. Lakini kitu kingine tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alianzisha hiyo Royal Tour. Royal Tour kuna watu wengine wanaimba tu lakini hawaelewi ni nini maana yake. Lakini Royal Tour kutangaza vivutio vilivyomo ndani ya Tanzania. Sasa hii kazi haiwezi kufanya rais peke yake, amefanya kwa kiasi chake, amefanya kwa wakati wake na amefanya kipande chake. Sisi tunamsaidiaje kuinua? Sasa Tagosine sisi tumekuja, ndio maana tukasema kauli mbiu yetu ni kutembea mikoa yote ya Tanzania hata nje ya nchi, kuweza kutangaza vivutio. Tukienda nje ya nchi tunavitangaza kwamba Tanzania tuna 1 2 3 4. Tukiwa humu nchini tunavitembelea, kwa sababu huwezi kutangaza kitu ambacho ukijui. Lazima ufanye utafiti. Wazungu wanasema research. Ukishafanya utafiti ndio unakizungumzia. Ndio maana hata kwenye uigizaji wanasema ukicheza kama dokta, muangalie dokta wa aina gani, wa kijijini, wa mjini, hospitali ya serikali, ya private, wana tofauti. Japo wote wamesoma sehemu moja inawezekana, lakini lazima kuwe na utofauti. Kuna daktari msaidizi, kuna daktari wa kawaida, vitu kama vile. Kwa hiyo Tagosine tunasema kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, tuna imani kwamba tutafikia malengo ambayo tumeyapanga. Na lengo tumelianza leo ni uzinduzi. Sasa tumemaliza. Baada ya uzinduzi nini kinafuatia? Baada ya uzinduzi tufanye vitendo. Tuna safari ya kwenda Zanzibar. Zanzibar kuna uchumi wa blue ambapo tushafanya mpango na baraza la kule, huku kuna BASATA na kule kuna baraza lao. Wametukubalia, lakini sasa tusubiri watatupa ratiba, na wamependa kwamba kila kitu, usafiri, kulala watafanya wao. Angalia fursa ikoje. Sasa huwezi kujua mbele ya safari, unaweza kwenda kufanya vizuri, rais wa kule akavutiwa akakupa tena tenda nyingine. Unajua fedha inatafutwa. Sio ukikaa tu unalia serikali haitusaidii. Hebu onyesha, alafu serikali itatia mkono. Tuna imani kwamba tutafika na watu watanufaika kupitia Tagosine.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.